Tuanzie kwenye Jamukaya Ramadhan Cup, experience yake kwa mara ya kwanza ikifanyika na kwa mara ya kwanza pengine watu wakishuhudia mechi za usiku kupitia Jamukaya Ramadhan Cup. Tuanzie hapo hapo, unaweza kuizungumziaje experience pamoja na mambo mengine?
Kwanza, mafanikio ya kwanza ni kuwa na mashindano ambayo yamefanyika usiku. Ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo sisi kama waandaaji wa Jamukaya Ramadhani Cup chini ya director wetu Nasoro, hayo ni mafanikio ya kwanza kwamba hakuwahi kufanyika mechi za usiku ndani ya mkoa wa Shinyanga, lakini tumefanikiwa kuhakikisha kwamba mechi zimechezwa usiku na hakuna siku tulicheza mechi mchana.
Hakuna, hakuna.
Ya, kwa hiyo hayo ni mafanikio ya kwanza ambayo tunaweza tukayazungumzia. Mafanikio ya pili, tukio lenyewe kufanyika mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni mafanikio ya pili. Lakini mafanikio ya tatu ni wale watu ambao wameungana, wale watu ambao wamekutana, connections ambazo zimetengenezwa, lakini pia kufanikiwa kumalizika kwa fainali kubwa kabisa za Jamukaya Cup 2024. Zawadi zimetolewa kama tulivyokuwa tumetoa ahadi na tumeenda mbali zaidi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata. Mafanikio mengine ni tumeziunganisha familia, kwamba huu ndio ulikuwa mtoko wa pekee kabisa wa familia zote ndani ya mkoa wa Shinyanga kuweza kuja kupata sehemu ambayo baada ya futari wanaketi chini pamoja kuzungumza mambo, lakini kufurahia. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo makubwa tumeyapata. Fanikio lingine ni kufanikisha kuanzisha rasmi mchakato mzima wa mashindano haya ikiwa kwa mara ya kwanza, na hii ndio ikiwa ndio safari, ndio gari limeshawaka. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kufanikiwa.